Ni siku nyingine, ni Ijumaa nyingine tena tumekutana hapa mtazamaji wa Gift Online TV tukiweza kugusia taarifa mbalimbali za kimichezo, na kwa siku hii ya leo tunajua sajili ziliweza kufanyika, sajili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tutaweza kujua na kukufahamisha wewe wapi waliweza kufeli, wapi ambapo waliweza kufaulu katika sajili ambazo ziliweza kufanyika katika ligi yetu ya nchini Tanzania, wengi ambayo wamezoea kama ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya NBC. Tuweza kukujuza vyema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili zidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza kwa kusubscribe, lakini ukishare pia na wengine wanaweza kuona na kupata taarifa zetu kwa wakati ulio sahihi. Jina langu ni Tobias Kisima, tutakuwa naye Eric Kema nikiweza kuhakikisha kwamba anachambua vyema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Cha msingi fanya nilichokuambia, subscribe alafu share kwa wengine, mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Ndugu yangu Eric, kwema?
Kwema sana, mambo vipi?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa tangu Jumatatu.
Naona mambo yanaenda vizuri.
Tangu Jumatatu tumekutana leo tena.
Ya, tumekutana leo na tumekutana weekend nyingine.
Ni jambo la kushukuru Mungu.
Leo inaonekana ni siku ya maana sana.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Nimempenda kameramani wa leo. Basi tu naona
Sawa, director wa leo. Shout out sana kwa director.
inawezekana leo tukawa na muonekano mwingine wa tofauti zaidi.
Tumwambie tu mtazamaji kwamba director kwa siku hii ya leo ni Esther.
Naitwa Esther, eh?
Esther.
Mashallah, mambo yanaweza kaa vizuri.
Nimezoea kufanya naye vipindi mbalimbali, ila leo naona tuko naye sambamba bana hapa kuhakikisha kwamba na direct na mitambo mambo yanakwenda vizuri zaidi, lakini sio mtu kumtia mashaka.
Leo ndo cameraman wetu. Cameraman tena.
Ni director, cameraman, sio mtu wa kumtia mashaka kwa sababu ni mtu ambaye ni mzoefu wa kazi hizi.
Director.
Kwa hiyo hatakiwi kuna shida wala tatizo lolote kwa sababu ni mzoefu wa hizi kazi. Ingekuwa ni mara ya kwanza kungekuwa na tatizo kidogo, ila sio mara ya kwanza, ni mzoefu.
Yeah. Na kwa tabasamu lile basi mambo yanakwenda vizuri.
Yanakwenda vizuri zaidi.
Yeah.
Sawa, weekend hii hapo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kumsogezea mtazamaji taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi Eriki, tunataka tuweze kujadili kuhusiana na sajili ambazo ziliweza kufanyika katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kabla sijasonga mbele, labda unaweza ukasema ni timu gani miongoni ambayo iliweza kufaulu katika swala zima la kuhakikisha kwamba hali ya usajili inakuwa vyema zaidi, kuhakikisha kwamba hali ya usajili inakuwepo sio ya sintofahamu, hali ambayo ya hawajafeli kabisa. Yaani nataka nifahamu ni timu ipi ambayo imefaulu kwa asilimia kadhaa na hamna timu ambayo inaweza ikaifikia katika ligi kuu soka Tanzania bara kwenye swala la usajili.
Yeah, katika sajili za msimu huu ukiangalia namna ambavyo vilabu vimesajili bado inaonekana ni 50-50.
Ndio.
Lakini kuna miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshaonyesha pale, yaani wameshaonyesha kwamba ni kwa nini wamesajiliwa kwenye hivi vilabu ama ni kwa nini tayari wamekuja kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano katika idadi ya wachezaji wote ambao wamesajiliwa, nikiangalia Singida Black Star, nikiangalia Azam FC, nikiangalia Young Africans, nikiangalia Simba Sports Club pamoja na vilabu vingine, namna ambavyo sajili zimefanyika, watu wamesajili, lakini bado hatujaona vile viwango vikubwa kwa kiasi kile mpaka hivi sasa. Kwa mimi sajili bora ambayo imefanyika kwenye hili dirisha la msimu wa mwaka 2025-26 kwenye hili dirisha kubwa, kwangu mimi ni beki wa Simba Rushine De Reuck.
Ndio. Kubwa kabisa.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Namna ambavyo ameonyesha kiwango chake mpaka hivi sasa, quality yake inaonekana ni kubwa. Ameonyesha kwamba ni mchezaji ambaye amekuja kutoa somo, kutoa darasa kwenye safu ya ulinzi, kwenye mabeki wa ardhi ya Tanzania, kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza.
Ndio.
Kuna tackle nyingi ambazo amekuwa akizifanya.
Ndio.
Tumeona kuna sehemu ambayo ilikuwa inafikia wakati unaona kabisa hii mechi Simba hapa sasa anakwenda kufungwa, lakini mwamba anapita chini, anauchukua mpira taratibu, anaendelea na safari yake.
Ndio.
Mfano kwenye dabi ya Kariakoo Ngao ya Jamii, kuna kazi nyingi za maana alizifanya kwenye lile eneo. Kama si ubora wake, pengine tungezungumza wananchi Young Africans wangekuwa wameshafunga hata mabao matatu.
Ndio.
Ubora wake ndio ambao ulisababisha pia ile mechi kwa upande wa klabu ya Simba kwenye eneo la safu ya ulinzi pakawa pako salama zaidi. Nenda kawaulize Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pedro Pacome namna ambavyo walikuwa wanapita kwenye ile safu ya ulinzi ya klabu ya Simba, ni nani ambaye aliwapa wakati mgumu?
Ndio.
Lazima watamtaja Rushine De Reuck. Tazama tabao ambalo lilikuwa limefanyika.
Ndio.
Quality, ujanja wa Pedro Pacome ndio ambao ulinufaisha Young Africans, namna ambavyo alifanikiwa kama kumkumba akacheza faulu ambayo mwamuzi hakuweza kuiona.
Ndio.
Ile pia ni akili ya Pedro Pacome kuifanya namna ile baada ya kuona mechi tayari imeshakuwa ngumu. Sasa unafanyaje? Kila zikipigwa one two za maeneo pale, beki anakuwa mjanja, anaondosha, anapiga tackle, anachukua mpira. Sasa mnafanyaje? Lazima sehemu ambayo kunakuwa na movement nyingi panahitaji mchezaji mwenye quality kubwa kuweza kuamua vile. Ndicho ambacho alichokifanya Pedro Pacome, maana kwamba lazima umpongeze beki wa namna ile. Beki wa kisasa kwanza kabisa ana utulivu mkubwa, anaonekana pia ni beki kiongozi, na hii yote haijaja hivi hivi. Inaonyesha ni kwa nini amesajiliwa kwenye kikosi cha Simba, ni kwa nini alikuwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ni kwa nini pia alienda nje na akarudi tena kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Maana kwamba tayari kiwango chake kinaonekana kipo pale. Ni mchezaji wa mechi kubwa, ni mchezaji ambaye anaweza akavumilia shida katika dakika zote 90 ndani ya uwanja. Lakini tukienda kwenye wachezaji wengine, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliimbwa sana, lakini hatujawaona mpaka hivi sasa wakionyesha makubwa.
Ndio.
Bado watu wanawadai kutokana na namna ambavyo mapokeo ambayo wanategemea kutoka kwao, kutokana na kile ambacho walichokuwa wanakijua ama walichokuwa wanakisikia.
Ndio.
Mfano Neo Maema, moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, hata kwenye timu ya taifa ya Afrika Kusini.
Ndio.
Bado mashabiki wa Simba wanataka kukiona kikifanya ndani ya klabu ya Simba. Mpaka hivi sasa katika nafasi ambazo amezipata bado hajashow, hajaweza kuonyesha kwenye kile kiwango cha pale.
Ndio.
Aidha ni bado muunganiko na vitu kama hivyo, ni swala la muda pia kwake.
Muda.
Kwa ni moja kati ya mchezaji ambaye watu wengi wanasubiri kuweza kuona uwezo wake. Lakini Moussa Balla Conte, huu ni usajili ambao ulisumbua haswa.
Ulisumbua kweli kweli.
Yes, yani ukitaja mchezaji ambaye alikuwa star top top kwenye swala zima la usajili, alikuwa anazungumzwa zaidi ukimuondoa Feisal Sufi ambaye alisalia kwenye kikosi cha Azam FC, ni Moussa Balla Conte.
Ndio. Cha Azam. Ndio.
Kutokana na nini? Kiwango chake alichokionyesha kunako michuano ya kombe la shirikisho, namna ambavyo alionyesha performance nzuri akiwa na kikosi kile cha CS Sfaxien ya kule Tunisia, namna ambavyo alikuwa anacheza, namna ambavyo alikutana na Simba, watu wakaona kwamba Moussa Balla Conte huyu ni kiungo namba 6 ambaye ni top top player, ambapo akahusishwa na Simba, akahusishwa na Young Africans, na watu wengi wakaona ushindani wa hali ya juu.
Ndio.
Sasa Young Africans wamemsajili moja kwa moja kwa kuingia kwenye first 11 ya kikosi cha Young Africans kama namba 6 kwenye hili eneo.
Ndio. Ndio.
Wamemsajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuziba nafasi ya Khalid Aucho, lakini mpaka hivi sasa hajaweza kuonyesha.
Ndio.
Mpaka kocha anaona kuna haja ya kwenda kumtafuta mchezaji ambaye alikuwa pati nafasi kabisa kwenye kikosi cha Young Africans, Aziz Andabwile, ambaye ana show kwa hivi sasa. Ana show kwa sababu gani? Kwa sababu usajili wa Moussa Balla Conte bado hajaweza kuonyesha makali yake. Maana kwamba alikuja sio kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kujazia namba, alikuja kwa ajili ya kuchukua nafasi moja kwa moja, kuingia kwenye first 11 ya Young Africans moja kwa moja, na aliweza kuwaaminisha Young Africans kwamba nakuja hapo, nyie muuzeni tu huyo Khalid Aucho.
Ndio. Ndio.
Young Africans wakafanya jitihada ya kumuuza Khalid Aucho na hatimaye wakamchukua kwa ajili ya kureplace nafasi. Hivyo ndivyo ambavyo malengo ya Young Africans yalivyokuwepo kwa Moussa Balla Conte, lakini si kwa hivi sasa.
Sawa, moja kwa moja tutasalia hapo kwa Aucho. Tupate wadhamini kwanza. Moja kwa moja mtazamaji, tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideoni wa Maili Sita. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry ya mtumishi Gideon, Kama unatokea Moshi, panda gari ya maili 6, shukia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa. Utateremka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Vile vile kama unatokea Arusha, unatokea Boma, unatokea Sadala, basi wewe panda gari inayokuja Moshi, tushukia kituo cha mashine, utavuka barabara, utasogea mbele kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatoka Moshi, unatoka Arusha, lakini kabla hujapanda pia unaweza kupanda tu kwenye gari ukamwambia kwamba kondakta akushushie kwa Gideoni, moja kwa moja ataweza kushusha katika barabara ambayo ni ya kwa Gideoni, na moja kwa moja utaona kabisa bango la huduma za Mlima Moria Ministry. Wapo wengi ambao wanafunguliwa kupitia mtumishi wa Mungu Gideon wa maili 6. Kama unasumbuliwa magonjwa mbalimbali, basi unaweza kufika. Na siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mpako wa mafuta Gideon wa maili 6. Moja kwa moja Ricky Keyman, tunaendelea. Nimwambie tu kwamba mtazamaji, tunaweza kujadili kuhusiana na swala zima la sajili. Sajili ziliweza kufanyika, kelele za hapa na pale zilikuwepo. Nilikwambia tutaweza kugusia kwa Aucho. Unadhani Yanga walifeli 100% kuhusiana na dili la kuweza kumwachia Aucho?
Yes, ilikuwa sio wakati sahihi, na ndicho ambacho kinaitesa Young Africans kwa hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Wamesajili wachezaji ambao wengi ni bora, lakini namba 6 ndio ambayo imewaangusha. Na namba 6 siku zote ni roho ya timu.
Ndio.
Nenda tazame timu ya Manchester City, namna ambavyo walivyokuwa kwenye msimu uliopita, walikuwa wakimkosa Rodri kwenye lile eneo la kiungo, basi City walikuwa wanapitia wakati mgumu pindi ambapo Rodri anakuwa yupo injury.
Ndio. Ndio.
Maana ya kwamba nini? Rodri ndo alikuwa anafanya timu ya Manchester City, unaona huku juu wanakuwa na flow nzuri. Unaona kina Jack Grealish, unaona kina KDB, Kevin De Bruyne, kina Haaland, huku juu kunakuwa na utulivu kutokana na namna ambavyo Rodri anafanya kazi yake kwa weledi kwenye ile eneo la namba 6.
Ndio.
Namba 6 kwa asilimia kubwa ndo roho ya timu. Na Young Africans kumwacha Khalid Aucho ili ni pengo kubwa sana kwenye kikosi chao.
Ndio.
Sintashangaa kuona kwenye dirisha dogo akaamua kumrudia tena na kumrejesha kwenye timu kutokana na hili eneo.
Ndio.
Mpaka hivi sasa Moussa Balla Conte bado hajaweza kushow. Hii imekuwa ikitesa timu nyingi haswa pindi ambapo mchezaji wa Karbai anapokuwa anaondoka au anapokuwa amechuja wakati wake, timu waga mara nyingi inapitia kwenye wakati mgumu kutokana na hili eneo namna ambavyo lilivyo.
Ndio.
Hili ni eneo ambalo muhimu kweli kweli. Young Africans si wapingi kwa kumsajili Moussa Balla Conte, bali walimsajili, lakini walipaswa kuendelea kuhakikisha kwamba Moussa Balla Conte kama yupo kwenye timu basi Khalid Aucho angeendelea kubaki walau hata msimu mwingine mmoja.
Ndio. Ndio.
Tazama ameenda kwenye kikosi cha Singida Black Star. Angalia anachokifanya pale. Amefanya Singida Black Star wamekuwa na balance nzuri na hatimaye wamefanikiwa kuchukua ubingwa wa CECAFA.
Ndio.
Yote kwa yote ni kutokana na Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo, staili yake ya uchezaji.
Ndio.
Amekutana pale na kocha ambaye ni mzuri Miguel Gamondi, na amekuwa akifanya kazi yake kwa weledi kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini nikukumbushe tu Simba Sports Club kwenye hili eneo la namba 6, kukosa kote makombe hapa katikati, kina Tadeo Lwanga, kina Nungunungu Master, Jonas Gerard Mkude, tokea wameondoka hapo kwenye hili eneo, Simba mpaka leo ana struggle kupata namba 6 ambaye ni Pase.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi yupo Yusuf Kagoma, lakini bado hajafikia kwenye zile level ambazo unaweza kusema kwamba ni uwezo wa Khalid Aucho. Anacheza kwa sababu tu ndio rasilimali ambazo Simba wako nazo kwenye timu. Ndio eneo ambalo pia linawatesa Simba mpaka hivi sasa, at least wanaonekana kujipata.
Ndio.
Tunasubiri kuona huyu ambaye yuko kwa hivi sasa, wanamuita Alassane Kante. Naye kuna kitu ambacho anachokionyesha kwenye kikosi cha Simba, labda katika staili yake ya uchezaji inaweza ikafanya kwamba kwa upande wa Yusuf Kagoma akacheza vizuri na tusione yale matatizo kwa ukubwa zaidi, japokuwa aliwezi likawa limezibika kwa ubora sana.
Ndio.
Lakini ukiangalia staili ya uchezaji wa Young Africans, wengi wamekuwa wakilaumu kocha kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Kabla ya kumlaumu kocha Romain Folz, tunajua wakati wake kweli umefika na tayari kocha Yanga ameshapata ambaye anakwenda kuchukua nafasi yake, Roro, ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, ambaye yeye ndo kocha wa Young Africans, na siku ya Jumamosi ya kesho anatua kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anakuja kuchukua nafasi ya Romain Folz. Sasa panahitaji jitihada kubwa sana kwa upande wa kocha kwenda kuziba kwenye hili eneo.
Ndio.
Sasa kwa upande wa Romain Folz panaonekana pamemshinda, manake ukishashindwa kwenye hili eneo kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo, maana kwamba timu mzima inashindwa kucheza vizuri katika eneo la mbele. Sasa kwa upande wa Roro tunasubiri kuona atakapotambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans kitu gani anakwenda kukifanya, hususan kwenye hili eneo la namba 6. Wengi wanatazama tu kumchukulia kwamba Romain Folz kwamba ameshindwa kuiongoza Young Africans, lakini pasipo kuangalia ugumu uko wapi kwa asilimia kubwa, maana kwamba huyu anayekuja anaweza akapapatia ama asipapatie.
Ndio.
Ni aina ya wachezaji ambao wako kwenye timu, namna gani wanaweza wakapatumia na hatimaye akawatumia vizuri wakaweza kusaidia.
Sawa, la kumalizia hapo moja kwa moja.
Hala kumalizia, kikubwa ni kwamba watu wasiwalaumu wachezaji ambao wamesajiliwa, wawape muda na muda bado upo. Mfano Simba kuna wachezaji wengi ambao wanaonekana ni wazuri, bado tu wanaonekana combination haijawa vizuri. Young Africans pia wakina Celestine Ecua wamefanya makubwa huko Ivory Coast.
Ndio.
Lakini pia Lassine Kouma naye ni mchezaji ambaye ni mzuri kutoka kwenye kikosi kile cha Stade Malien ya kule Mali. Namna ambavyo uwezo wake ulikuwa kwenye namna ya kuasisti, namna ya kupiga mashuti ya mbali, ni mchezaji ambaye anaonekana ni bora. Sasa combination ya timu ndio ambayo itakofanya waonekane ama wasionekane. Ukimtazama Mohamed Doumbia, sajili bora kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans. Huyu kama timu ikijipata vizuri, Young Africans wataenjoy sana naye, na anaweza akawa star ndani ya kikosi cha Young Africans kama alivyo Pedro Pacome ambaye kwa hivi sasa watu mpaka wanachonga machuma kwa sababu yake huko mtaani.
Kuna video moja hivi nimeona, yani kama anakaribia kukamilika hivi. Umeshaweza kukutana nayo hiyo?
Chuma ya nimeposti pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram Eric Keman TZ
Yes. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kufanya ambavyo ni vizuri.
kutokana na ubora wake. Hasa kuna kitu unapaswa kukifanya katika jamii mpaka watu wakupokee kwa ukubwa, then wafanye kitu cha namna ile. Sasa tutasubiri kuona wakina Mohamed Doumbia, wakina Mohamed Bajaber ambao wamesajiliwa, kina Neo Maema, kina Rushine De Reuck, nao pia wa show kama alivyo Pedro Pacome, star wa msimu uliopita.
Ndio.
Hakuna ubishi, ni Pedro Pacome. Yeye ndo alikuwa moja kati ya mchezaji bora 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 kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu Tanzania bara, kama ilivyokuwa kwa msimu wa juzi Steven Azizi.
Yes, kweli.
Lakini kwa msimu huu, msimu uliomalizika, Pedro Pacome haina kipingamizi. Sasa tunasubiri kuona sajili za msimu huu. Je, ni Pedro Pacome ataendelea kubaki kuwa pale ama wakina Mohamed Doumbia ama ni wakina Mohamed Bajaber ndo atakao kuja kushow?
Sawa, moja kwa moja kushukuru sana Eric.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Tuliweza kujadili kuhusiana na swala zima la sajili na wameweza kufahamu vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Kumbuka niko nami Tobias Kisima, niko naye Eric Keman, nyuma ya kamera amesimama Esther Mamkwe. Nikutakie weekend njema.